Kuja kuambia siku ya leo, hakuna uchawi wala uganga ambao utakuweza. Ni kwa sababu ni maandiko katika Numbers 23:23, hakuna uchawi, hakuna uganga ambao utaenda pamoja na wewe. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba katika hali ile lazima ujipime kiroho, ujue Mungu. Kuna watu ambao tunatembea na wao, hawa watu wanatembea wanaonekana ni kama wako hai, lakini walikufa. Ni mambo ilikufa kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kinatembea ni mifupa. Hata kama mnaonekana warembo, hata kama mnaonekana watu wazuri, lakini mlikufa kitambo kwa sababu ya mambo ambayo ilifanyika katika maisha yenu. Haya mambo ndio nakuja kuyaongea siku ya leo. Hakuna uchawi wala uganga utakayefanya kazi. Maandiko imetuambia walichukua watoto wao wakawafanya ushirikina, wakawanenea maneno, wakataja maneno mazito, wakasema sijui nini. Niyo mambo ndio inakufuata siku. Hautafaulu, hautaenda mbali, kwa sababu yale maneno yana nguvu. Na ndiposa maandiko inasema katika ulimi una nguvu ya kuyanena mambo ambayo itakayenena na ulimi yako, hiyo ni maneno itakaye kufuata maisha yako. Na ukiikanusha asubuhi ya leo, haya mambo yote yatakuondokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine waliwekwa kwenye kichupa, mambo ikaandikwa, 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 hata faulu, hataenda mbali. Mambo inaandikwa hapa, hata faulu, hataenda mbali, ikaandikwa, hakiajiriwa, hata faulu na hiyo kazi, akiolewa hatapata mtoto. Mambo mazito ina neno. Halafu ikakujwa, ikawekwa kwa chupa, na ile chupa ikawekwa vizuri, na ikawekwa na ikasindiliwa vizuri, na ile chupa ikafunikwa, na wakasema sasa wewe ndio umewekwa, na picha yako ikawekwa, ikanenewa maneno, ikaambiwa hautafaulu, uko ndani ya hiyo chupa. Sasa ni wakati wa kusema hakuna silaha za vita ambaye zimefanywa kinyume nami zitafaulu maishani. Hii ndio tunasemaga hakuna silaha. Hii ni vita iko ndani, uko ndani ya chupa, imefunikwa, imezingirwa, hautatoka hapo. Lakini katika jina la Yesu una nguvu na mamlaka. Ndiposa maandiko inasema ya kwamba taja neno moja. Praise the name of the living God. Hili neno sasa nataka kusema, hata kama kwenye siri kulifanyika mambo, ukawekwa mahali na ukafunikiwa, nimekuja kukutoa hapo katika jina la Yesu. Na hakuna uchawi wala uganga utakayefaulu katika maisha yako, hata kama utaremain kukua pale, lakini katika maneno yako na katika maombi ulitolewa na ukaanza kufaulu. Ni kwa sababu nguvu zao zilishindwa na maneno uliyoyanena. Maandiko inasema ya kwamba kutoka mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa Mungu. Tumia lile neno katika jina la Yesu. Tumia kitabu Biblia katika kitabu cha Isaiah 54 verse 17. There is no weapon that formed against me shall prevail. Hakuna silaha za vita iliyotengenezwa juu ya maisha yangu itafaulu. Uliwekwa ukaambiwa hata akisoma hatapata kazi. Mwingine akawekwa hata akiolewa hatapata mtoto. Mwingine akawekwa hata akiajiriwa atafutwa next day, kwa sababu hautafaulu. Maneno iliyowekwa hapa ni maneno mazito, lakini kuna nguvu za Bwana itakutoa hapa. Katika ulimwengu wa dunia hii watafikiria ulizikwa, lakini katika ulimwengu wa kiroho ulitoka kwenye ile chupa, ulitoka kwenye ile kaburi, kwa sababu maandiko inasema kaburi itatutapika. Kuna watu walizikwa, lakini neema ya Jehova ni nyingi, watatolewa katika jina la Yesu. Walionenewa mambo mabaya wataondoka kule kwa sababu ya neema ya Bwana. Kile ambacho ningekwambia ni kwamba uwe na uhusiano na aliyekuita, uwe na uhusiano na aliyekuumba, kwa sababu hiyo mambo ndio itakayefanya ufaulu katika jina la Yesu. Kuna mambo katika maisha yako unasukumana nayo, sio kwamba hauwezi, ni kwa sababu ulifunikiwa, uliwekwa kwenye kichupa na maneno ikanenwa. Hiyo maneno iko na nguvu, ni uchawi na uganga. Na maandiko inasema katika Numbers 23:23, hakuna uchawi na uganga juu ya Israeli na juu ya Yakobo. Nataka kukutangazia, hata kama walikuroga kwenye siri, walizunguka boma yako usifaulu, wakazunguka mahali, wakachukua mchanga wako wakapeleka mahali, hii mimea mashamba yako isifaulu, ili ndoa yako isifaulu. Na kutangazia asubuhi ya leo ya kwamba hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli na Yakobo. Tunavuja nira zote katika jina la Yesu. Na